Mombasa hakuna Ruto kitu amesaidia nayo. Na si Mombasa peke yake, Kenya yote. Simama utuambie Kenya ni wapi Ruto anafanya kazi. Tuambie ni wapi. Mwingine ni yule ati Ruto bandari alipoingia imerudi. Hata mlango hajui uko wapi.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Humphrey Ochieng. Mwanzo nataka nitambue uwepo wa Clinton. Naona Clinton amekuwa ekla. Haya, nikikuja kwa mada ya kuwa William Ruto amefanya kazi Mombasa ama hajafanya kazi Mombasa. Jambo la kwanza nataka niongee hivi. Mimi kama bodaboda rider ambaye tulikuwa tunabeba watu kutoka Gate 18 tukiwasafirisha wakati wa Uhuru Kenyatta, wana bodaboda waliumia sana kwa mambo ya usafiri. Mambo ya watu wa bodaboda waliumia sana kwa sababu gani? Kazi nyingi sana ilipelekwa wapi? Nairobi na Naivasha.
Huyo ni mtu ya bodaboda, ongeza hiyo.
Na saizi ukienda Gate 18 pale kuna jam, jam imeanzia hapa roundabout mpaka kule chini. Na ukienda 24 kuna jam, inamaanisha kazi iko, kuna msongamano, kazi iko kama kitambo. Na saa hiyo ndio bodaboda anapata kazi, wakati ikiwa kuna jam ndio inatakana bebe mtu amwepeshe kwa hiyo jam. Kwa hivyo William Ruto kwa upande ya port kweli kuna movement katika port. Jambo la pili nataka niseme hivi, nikiangalia katika hii bunge wale wote ambao walishabikia William Ruto ambao walimpigia kura leo hii ndio wanatuambia William Ruto ni mbaya. Wale wote ambao walimshabikia William Ruto ndio leo hii wanatuambia William Ruto ni mbaya. Nataka niwaambie hivi, Mkisema William Ruto last time, mwanzo last time mulisema William Ruto ni mzuri kwa sababu Raila Amolo Odinga mulisema ya kwamba aku support Mike Mbuvi Sonko akisimama governor Mombasa hapa, na ndio maana wengi wenu hawakumpigia Raila kura, mkaruka kwa Ruto kwa sababu Sonko alikuwa mrengo ile. Leo hii pia mnatuambia kwamba, nasikia mwingine anasema kwamba ati Sonko anakuja. My friend, Sonko cannot even, Sonko hawezi kuwa hata mzee wa mtaa katika hii Kenya. Sonko alikuwa impeached. Sonko hawezi kuwa mzee wa mtaa, alikuwa impeached. Pastor, Sonko alikuwa impeached na Supreme Court, alikuwa impeached na ilikuwa confirmed na Supreme Court. Akatoka hapa akaenda EALA. Sawa. Kwa hivyo Sonko asubiri mambo yake iliisha. Mimi nataka niwaambie hivi. Nikiongea kuhusu Nyanza, wale mandugu zangu ambao tunatoka nao na ngoja, wale mandugu zangu ambao tunatoka nao Nyanza ambayo wanasema kwamba William Ruto hatapata kura Nyanza. Nataka niwaambie hivi, ikifika 2027 my friends, kule Nyanza sio kutenga, kule ni kazi. Zile kazi zote William Ruto alianzisha kule Nyanza zinaendelea. Zile kazi zote, zile mabarabara William Ruto alianzisha Nyanza inaendelea. Hakuna barabara iendelee kule Nyanza. Mimi nakwambia natoka Nyanza. Kama kwenu inatengwa lakini sio Nyanza. Nyanza kazi inaendelea. Nikimalizia, nataka niwaletee ujumbe kutoka kwa Mama County Zamzam Chimba Mohamed. Nafikiri nataka niwaletee ujumbe ya Mama Zamzam. Hivi karibuni tutamleta Mama Zamzam hapa akuje katika hii bunge, yeye pia angurume katika hii bunge na kalie hizi viti zake zenye aliwaletea, ili next time pia awaletee viti zingine. Asanteni.
Mimi nashangaa sana. Huu mheshimiwa ajui mlango wa poti uko wapi. Ajui mlango wa poti uko wapi. Anatuambia Ruto Ametengeneza bandari. Wengine hapa ni kupata upepo kama zui nyazi. Unaposimama mbele ya watu unaambia watu Ruto amefanya kazi, fikiria sana. Na mnahitaji maombi. Mnahitaji maombi. Sijui wewe, ngoja. Sasa wewe usimame mbele ya watoto wako. Usimame mbele ya watoto wako. Uwaambie serikali iko mzuri. Unawaambia nini wewe? Kenya imeisha, wewe unasema Ruto anafanya kazi. Mombasa hakuna Ruto kitu amesaidia nayo. Na si Mombasa peke yake, Kenya yote. Simama utuambie ni Kenya ni wapi Ruto anafanya kazi. Tuambie ni wapi. Mwingine ni yule ati Ruto bandari alipoingia imerudi. Hata mlango hajui uko wapi. Hajui. Unaposimama mbele ya watu, ambia watu kitu ya kusaidia. Si kutuambia kitu ya kupoteza Wakenya. Hiyo ni kupoteza Wakenya unaleta hapa. Mimi sina mengi, Speaker.
Mimi naitwa Vaite ama hiyo jina ya Kindiki huwa ameniwekelea. Waraki mimi nataka kwenda tofauti. Mimi nataka kwenda tofauti na kinyume na hao vile wameongea kidogo. Sababu kweli mzigo ulikuwa unapelekwa Nairobi kwa wingi. CFS hakuna CFS Ruto ameongezea hata moja. Ni zile zile za Kibaki. Ya pili, mimi nimefanya na transport, nimekuwa dereva wa malori, nimekuwa makanika, nimekuwa mpaka fundi mpaka saa hii. Ukiangalia zile kampuni zimefunga wakati wa Ruto, mimi naweza kuhesabia kama sita zile najua kidogo. Kuna Mbuseki imefunga. Kuna Ken Freight, kuna Lonjap na kuna Dandros. Kampuni ilifungwa wakati wa kitambo ni multiple. Wakati wa Uhuru ilifungwa, lakini zimefungwa tumechukua magari za kukata hapo hapo ndani. Haya. Ya tatu, Uhuru alijaribu. Hata kama alipeleka mzigo, sababu hiyo SGR pande ya beba mzigo, kama unasema pale una vile na beba, kwanza wameongezea, wanabeba zaidi. Hata fare iliongezeka kuliko vile watu walikuwa wakienda Nairobi kuliko mbeleni. Ya tatu, Ruto mwenyewe hakuongezea port hizo baadhi, hiyo anasema sinafunga meli tano, zimetengezwa na nani? Singekuwa kama hakutengeza, singefunga wapi? Meli zinakuja 50 hizo anasema ama ni tano, sitafunga wapi kama hakutengeza baadhi? Kwa hivyo ule jamaa alicheza bahati yake, na wanacheza bahati yake. Ruto anacheza bahati ya kurudisha ile biashara Mombasa. Lakini kuna ule anzisha hiyo meli ikija itafunga wapi? Ya pili, Ruto ametuvinya wananchi wa chini na hii mambo yake ya kutenga. Umeona EPZ tu wanasinda pale. Wale ni wanawake wetu na watoto wa kwetu na watoto wetu wanasoma. Export inavaa pale Mombasa, ukienda wakati wa Uhuru ilikuwa inafunga mpaka karibu Mikindani. Pale wewe ukapita na gari. Sasa hii haifungi, enda Port Reitz alipandisha pale panaitwa H Jung pale kwa China. Hakuna export inaenda. Hizo liver kutoka Istikana asili ya Thika ya mananasi siku siku hapo, avocado, kahawa, majani. Majani ukiona mingi sana kutoka Uganda ama Rwanda. Sasa hizo kaa kitambo, haina pesa. Kampuni za majani mingi zinafunga. Sababu ya nini? Majani iko chini, sio vile, uelewa. Sasa ile kitu iliyoko Ruto ana bahati ameingia wakati kuna mvua. Yeye ndiye rais, hata ikaenda vipi ndiye rais. Na kama atakurudia miaka 10 anasema ama atakurudia 30 anasema. Ni afanywe wananchi wa chini kazi. Aje sarakasi za kusema mimi natenga, utatenga mpaka lini? Kama watu wataki manyumba, asitenge watu manyumba. Tutajenga manyumba kama mzee pesa na pesa yetu. Uelewa? Sasa ile kitu kizuri ni ajitengezee mwenyewe. Asija kaambwa vile Uhuru alisema huyu mtu hakuna kitu atafanya. Itaonekana vile kwa kiambiwa ataona ni ukweli. Kusifu na mtu mmoja kama huyu si kitu. Watu wote wakiinuka mkono, Ruto amefanya, Ruto amefanya. Nimemaliza.